Yes, bana, mambo vipi? Karibu kwenye channel yetu, nikukumbusha kama huja subscribe, uweze kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Na leo nakusogezea video ikimuonyesha Jean Baleke akiwa mazoezini na klabu ya Yanga. Japo tunafahamu bado Jean Baleke hajatambulishwa bwana, lakini kuna video imevuja ikionekana akiwa mazoezini Avic Town. Yes, na kurudishia tena video hizo kuitazama kwa makini. Ukiitazama hapo mchezaji aliyevaa jezi namba 11 huyo ni Jean Baleke, huyo hapo. Kama utatazama vizuri video hii nakurudishia tena uweze kuitazama kwa makini video. Itazame kwa makini. Baada ya Chama hapo kukimbia hapo kuamka, mchezaji anaingia huyu hapa, huyu hapa namba 11, huyu ni Jean Othos Baleke bwana. Imeonekana yuko mazoezini na klabu ya Yanga. Sasa hii inamaanisha ni kwamba tayari usajili wake umekwisha kukamilika, lakini kilichobakia ni kutambulishwa bwana. Lakini watu wameweza kuinasa video hii ikimwonyesha Jean Othos Baleke akiwa mazoezini pamoja na wachezaji wenzake bwana. Huyu hapa mwenye jezi namba 11. Na hii imevuja, na kwa nini imevuja hatuwezi kujua. Ni baadhi labda ya watu wanapokuwa wanaangalia mazoezi pembeni wameweza kurekodi kidogo, lakini kwenye peji za klabu ya Yanga hata wakiwa wanapiga picha na kuposti hawajawahi kumposti Jean Baleke kwa sababu bado hajatambulishwa. Lakini muda wowote tegemea kumuona Baleke akitambulishwa Yanga rasmi bwana. Na hii inaonyesha ni kwa aina gani Yanga wameamua kufanya usajili, na kwa asilimia kubwa wameweza kufanya sajili ambazo wachezaji wao wametoka katika klabu ya Simba. Ukimwangalia huyu ni Chama katokea klabu ya Simba pale. Jean Baleke pia amewahi kuitumikia Simba, lakini wao wameona hawana budi kuwachukua wachezaji hao. Pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Je, umeitazamaje video hii baada ya kumuona Jean Baleke akiwa mazoezini bwana na klabu ya Yanga? Unahisi Yanga watakwenda kufanya makubwa kwenye klabu hiyo baada ya kupata usajili wa wachezaji hao? Tunafahamu Jean Baleke ni mchezaji mzuri, ameondoka katika klabu ya Simba akiwa kama top scorer wakati ligi haijaisha. So inaonyesha ni kwa namna gani Yanga wanaendelea kufanya usajili ambao utawafikisha kwenye nchi ya ahadi, na hasa hasa wakiwa wamefocus katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wanataka kufanya mapinduzi makubwa kuhakikisha wanalileta lile kombe kwa nchi yetu ya Tanzania. Na hiyo ndio ilikuwa updates yangu ya leo, ni kusogezea video ikimuonyesha Jean Baleke akiwa mazoezini, na wakati tunafahamu bado hajatambulishwa. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa updates zaidi.